Hii maabara inaenda kuwasaidia wachimbaji wetu wakubwa na wadogo kufanya uchimbaji wa kisayansi. Tunatoka kwenye ule uchimbaji wa mazoea ambayo tulikuwa tunatumia nguvu nyingi, tunatumia muda mwingi kwa kubashiri kama madini yapo au eneo lina madini, lakini sasa hivi tunaenda kupima sampuli. Kwa hiyo niwapongeze sana wawekezaji wetu kwa kuleta hii maabara hapa, na naamini kwa uwekezaji huu tunaenda kuongeza tija, si kwenu tu, lakini kwa wachimbaji wetu wadogo na wakubwa ambao muda mwingi walikuwa wanatumia nguvu nyingi, wakati mwingi, ikibidi hata kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kupima, na wakati mwingine walikuwa wapimi, kwa kubashiri tu walikuwa wakichimba. Lakini sasa kwa gharama nafuu kabisa mmeweza kuwekea uwekezaji mkubwa huu, na mimi nikuhakikishieni kama mkuu wa wilaya nitaendelea kutoa sapoti kwenu na wawekezaji wengine wote ambao watakuja ndani ya wilaya hii kuhakikisha ile tija na yale makusudio ya Mheshimiwa Rais kuwawezesha wananchi hasa wa kipato cha chini kuweza kunyanyuka na wao kuwa wawekezaji wakubwa, wachimbaji wakubwa ambao tunaamini wanaenda kuleta tija kwenye maendeleo ya wilaya yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wa kata, vijiji, hasa eneo la Nyamongo lote kwa ujumla. Mmekuwa mkichapa kazi vizuri sana, na hii inatupa faraja sisi viongozi ngazi ya wilaya kuona namna ambavyo viongozi wetu hapa chini wanapokea maelekezo ya serikali, wanapokea sera ya serikali, lakini moja kwa moja wanafikisha kwa wananchi. Tumeona kabisa migogoro mingi imepungua katika maeneo, na mahali ambapo na migogoro hapawezi kuwa na maendeleo. Kwa mfano, hawa wawekezaji wanakuja wanahitaji ardhi. Kama pangekuwa na migogoro mingi kwenye maeneo haya, leo tunapata mfano mzuri ya ndugu yangu Msafiri. Hongera sana Msafiri, umeweza kutoa eneo kwa mkataba ambao mmekubaliana na kampuni, kama ni kukodishiana au vinginevyo. Ni jambo jema sana, kwa sababu sehemu nyingine tungeweza kuhangaika viongozi wa wilaya kuja kutafuta na kufanya negotiation na wananchi, lakini na serikali za vijiji, ili tuweze kupata eneo la kuweka mradi mkubwa kama huu. Lakini wewe umetuambia hapa bila kushinikizwa, bila kulazimishwa, umekubaliana nao na mradi umefanyika. Hongera sana. Ndio maana tunaendelea kusisitiza kwenye maeneo yetu tuepushe migogoro, tupokee sera ya serikali ya uwekezaji kwa mtu mmoja mmoja, kwa serikali za vijiji na vitongoji na kata, ili tuweze kufikia kwenye tija au makusudi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo umechangia kwa kiasi kikubwa ndugu yangu Msafiri kuwezesha mradi ungekuwepo hapa kwenye eneo ambalo ni mahususi kabisa, ambalo ndio kuna kazi kubwa ya uchimbaji inafanyika. Kwa hiyo pamoja na kwamba umetoa eneo, lakini umewasaidia wananchi wanaokuzunguka. Wanaenda kupata nafasi nzuri sasa ya kufanya sampuli ya madini maeneo ambayo wanachimba kwa wepesi na urahisi kulikoni kama hii kampuni ingepata eneo Butiama au Musoma, ingewalazimu wananchi kusafiri kwenda kule, si ndio jamani?
Kweli.
Kwa hiyo tukupongeze na wewe kwa kuunga mkono jitihada hizo, na niwaombe wananchi wengine wote tuendelee kuunga mkono jitihada hizi za uwekezaji, kwa sababu bila uwekezaji hatuwezi kuwa na maendeleo. Tukishafanya uwekezaji hapa, nimefurahi nimeongea kuhusu ajira kwamba tayari mmeshatoa ajira za watu kadhaa, lakini matarajio yenu mtaji kukamilika, mtaongeza ajira. Na niwaombe wananchi wa Nyamongo sasa, hizi fursa zinazokuja kwa ajili yetu tuchangamkie, tupeleke watoto shule wakasome juzi mbalimbali, ikiwa pamoja na ujuzi wa maabara, waweze kupata fursa hapa kwenye mradi huu mkubwa, waweze kuwasaidia wananchi wengine kwenye maeneo yetu. Kwa swala la umuhimu wa kwenda shule watoto wetu, pia kwa hizi fursa ambazo zinakuja, niwaombe sana wananchi wote ambao tupo hapa na ambao hawapo hapa, tukazane kupeleka watoto shule, ili basi hao wataalamu watoke humu kwenye maeneo yetu kulingana na shughuli za kiuchumi ambazo tunafanya.